Asante. Kwa majina naitwa Scholastica Christian Kevela, ni mkurugenzi mtendaji kampuni ya Yono. Kampuni ya Yono iko jijini Dar es Salaam. Kazi yetu kubwa ni kusanya madeni, kupiga mnada vitu mbalimbali. Kwa ujumla ni government debt collectors. Tunafanya kazi na NGOs za kimataifa, mashirika mbalimbali. Sasa ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji ulio ndani ya nchi na nje ya nchi, leo ni leo, asiye na mwana eleke jiwe. Mwenye kisu kikali ndo anaenda kula nyama. Ule mnada wa kimataifa ambao tumeutangaza muda mrefu, mshukuru Mungu wateja ni wengi sana na kila mtu kajichagulia gari yake. Yono Auction Mart tunasema hatuna bei, bei unayo wewe mteja. Ndugu zangu wa Tanzania mlioko ndani ya nchi na nje ya nchi kwa ujumla, kwamba fanya kazi na Yono Auction Mart utapata the best service. Ukitaka quality of service unaipata Yono Auction Mart and Company Limited. Financial institutions, mashirika ya kimataifa, serikali, watu binafsi, unamdaiwa sugu na kusumbua, njoo Yono Auction Mart. Una magari unataka kuuza, njoo Yono Auction Mart. Unataka kuuza nyumba, njoo Yono Auction Mart. Yono Auction Mart ni suluhu ya changamoto yako. Yono mbele. Tunaendelea kupokea matangazo kama ifuatavyo kwamba tarehe 15 mwezi huu wa 10 2022 tutakuwa na hard tops mbili maeneo haya haya. Ni wapi tutawaeleza, tutakusanyika hapa, tutakuwa tunawapeleka huko, lakini kumbe ni Toyota pickup double cabin ziko tano, ni mpya kabisa, ni nzuri sana, na Nissan Patrol moja. Kwa hiyo jumla yako magari manane. Kwa hiyo ukikosa leo, mteja wangu usisikitike, Yono Auction Mart bado tunawaletea products mbalimbali. Kwa sasa naomba niende kusoma masharti ya mnada. Mshiriki wa mnada lazima awe amelipa 2,500,000. 2,500,000 itakuwa tuseme kama ni commitment fee. Ukifanikiwa ni sehemu ya manunuzi. Ukishindwa kupata gari unarudishiwa 2,500,000 ndani ya siku 2 za kazi. Nasisitiza, ndani ya siku 2 za kazi. Halafu yoyote aliyoko hapa ndani lazima awe amelipa 100,000, hiyo hairudishwi kwa sababu kutakuwa na viburudisho vingi. Mshindi yoyote atakayeshinda lazima awe amelipa asilimia 25 leo leo. Yaani sasa hivi nikisema leo leo ngumu pia. Ni ukipigiwa after the fall of the hammer tunachukua 2.5 yetu. Yaani no, asilimia 25 ya bei uliyofikia. Asilimia 75 zilipwe ndani ya siku 14. Ukiharibu mnada ile 2,500,000 inaliwa. Tuelewane hapo vizuri. Kama uko ndani hapa, ukiharibu mnada 2,500,000 uliotoa italiwa. Kwa kizungu wanasema itakuwa forfeited, kwa sababu umenunua halafu umeshindwa kumalizia asilimia 75, 2,500,000 ulioitoa haitarudishwa. Kwa hiyo hapo nasisitiza mteja wangu, hakikisha unapobidi kitu, bidi kwa bei ile ambayo unaona utaweza kumalizia ndani ya siku 14. Sio baada ya siku 14 nimeshindwa, nimefanya nini? Hapana. Au mwisho wa mnada lipa, unasema ngoja niende benki, ngoja nifanye nini? Hapana. Unalipa hapa hapa. Unalipa hapa hapa. Ukishindwa kulipa 2,500,000 ulioitoa itakuwa forfeited na gari itauzwa kwa mtu mwingine, na wewe utatolewa nje ya jengo hili au nje ya uwanja huu kama mharibifu wa mnada. Kitu kingine cha kuzingatia kwamba magari haya hayajalipiwa ushuru. Kwa hiyo unaponunua weka reserve kwanza, nitakiwa ukalipe ushuru wa serikali. Na kwa kusisitiza hapo, gari haitatoka hapa yadi mpaka umalizie ushuru. Yaani hapa naomba tuelewane vizuri. Gari haitatoka yadi bila kwenda kulipa ushuru wa serikali. Kadi zitakuwepo Yono Auction Mart. Wenzetu wa PSI tunao hapa. Kimaliza utachukua kadi yako, utaenda serikalini, utapambana na kodi yako. Umemaliza ndo tunakuja kukutolea gari hapa rasmi. Kwa hiyo jitahidi sana ulipe kodi Kadiri ya maelekezo. Kila mshiriki hapa ana mkataba wake, ana kadi yake, ana kila kitu. Kwa kizungu tunasema no change of names. Unapobidi uandike jina lile lile ambalo litatokea kwenye risiti na ndo hilo hilo utakaloenda kulipia nalo kodi. Kama umetumwa hapa na umesaini mkataba kwa niaba, tunaomba tuelewane mapema. Maana sio ukaandikisha jina alafu baadaye ukasema nilikuwa namnunulia mtu. Hiyo hatutakubali. Kadiri ulivyosaini mkataba ndivyo majina itatakiwa yatokee. Yaani hizi shida zinatosha, hatutaki shida tena. No change of names. Kama umetumwa kumnunulia mtu magari, ni vizuri tuelewane hapa kabla ya mnada, uje ujiandikishie hapa, tuelewe mwenzetu umetumwa na nani, na tutampigia mtu yule approve kwamba amekutuma. Yono mbele. Kwa hiyo hatutakubali kubadilisha majina. Na kama uko hapa unategemea ununue umuuzie mtu hapa hapa ndani, basi hakikisha huyo unayetaka kumuuzia mmeelewana, ninapokupigia top umwandikishe huyo huyo. Sasa utakayemwandikisha, narudia tena, no change of names. Hiyo no, hawatashughulika na gharama za marekebisho au kusafirisha magari yako mwenyewe mteja. Magari yote yatauzwa kama yalivyo, na hapa hapa kama yalivyo na sehemu yaliyoko. Tunaomba tupendane, lugha za matusi haturuhusiwi. Wote hapa tumekuja kutafuta magari yako 28, sisi tuko zaidi ya 28. Kwa Mwenyezi Mungu atusaidie tuwe na lugha za staha. Na mimi nayeendesha mnada ni mwanadamu tu, msije mkanihukumu. Tunashauri wateja wao watulivu kila wakati. Mteja, mind your own business. Umekuja kwenye biashara, simama mwenyewe, usitake mtu akusimamie, wewe mwenyewe unatosha. Nafurahi sana naona kina mama. Kina mama tunyoshe mikono. Yes. Naona kina mama wako hapa. Kina mama tunaweza bila kuwezeshwa. Kwa hiyo nafikiri masharti ni hayo. Kama kuna lingine ni wasalimishe wenzetu wa PSI. Karibuni msalimie wateja wetu.
Habari zenu wakuu, karibuni sana, karibuni sana. Magari yetu ni mazuri kama mnavyoyaona, ni magari bomba kabisa, ni kuwasha na kuondoka. Karibuni sana.
46. Kiona spidi top manake hamwendi kwenye malengo yangu. 46. 46. 46. 46. 47. 47, 48. 48 kule. 48. 48 kule. Bado. 48. 49. 49. 50, si ndio? 49 kule. Twende. 49, sina haraka sana. Magari ni machache. 50. 50. 50. Milioni 50. Milioni 50. Milioni 50 na laki tano. Milioni 50 na laki tano. Milioni 50 na laki sita. Milioni 50 na laki sita. Loti namba 2. Loti namba 2, Toyota Land Cruiser milango mitatu. Naanza mwenyewe. Loti namba 2, milioni 39. Na kwenda loti namba 4, Toyota Land Cruiser milango mitatu. Loti namba 3, Toyota Land Cruiser milango mitatu. Naruhusiwa kuvunja kimya. Naanza kwangu milioni 20. Milioni 20. 25. 28, 29, 30 kule. 30, 35.
Manake mnaweza mkaona range ya magari, tufanye haraka tumalize. 40 hapa. 40, 40 loti namba 3. 45. Twende, mnaona ceiling, yani range, unaweza ukapima kitu fulani. 45 pale. 50 kwa mama tunaweza. 50. 50 milioni 50. Milioni 50. Milioni 50. Milioni 50 loti namba 3. Milioni 50. 51. 51. 51. Kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya pili. Na wapi? 52. Kwa mara ya pili. 56. 56. 56 kwa mara ya kwanza. 57, mama akubali. 57. 57 kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya pili 58. 59. Kwa mara ya kwanza milioni 59. Kwa mara ya pili. Kwa mara ya pili na kwa mara ya tatu top milioni 59.